Mdude Nyagali ni kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ameweza kuandika kuhusiana na taarifa za katibu wa NETO Daniel Edgar Mkinga kuhusiana na kukamatwa. Sasa yeye ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, amesema haya ndiyo madhara ya nchi kuongozwa na watu wenye uwezo mdogo kichwani. Lazima watumie dola na bunduki kujibu hoja na malalamiko ya wananchi. Juzi kakamatwa mwenyekiti wa walimu wasiokuwa na ajira na jana usiku amekamatwa katibu wa walimu wasiokuwa na ajira. Kosa lao ni kuilalamikia serikali kushindwa kutatua tatizo lao la ajira tangu mwaka 2015. Ajira pekee serikali inaona inafaa ni kutumia bunduki kwa mapolisi kujibu malalamiko ya wananchi hao. Ndio maana msimamo wao ni no reform no election, ili tuweze kupata viongozi wazuri wenye uwezo kichwani wa kuhudumia wananchi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza Mdude Nyagali kuhusiana na namna ambavyo taarifa ya katibu mkuu wa NETO kuweza kukamatwa. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza sema hawana uwezo kujibu hoja za wasomi. Mwingine sema pia wakumbuke walimu hao wasio na ajira wamesomeshwa kwa mikopo toka kodi za wananchi. Pili, kuna eji imeweza kukaa sana kwenye ajira toka mwaka 2015 mpaka leo ni zaidi ya miaka 10 bado hawajaajiriwa. Upungufu wa walimu kwa shule nchini ni mkubwa. Kwa nini matumizi yasiyo rasmi ya fedha za serikali yanaweza kuingizwa humo? Mwingine sema Mama Samia anaenda kuweka historia kuwa mwanachama wa CCM wa kwanza kuwapa upinzani nchi. Mwingine sema hiyo ni kada ya kwanza ya walimu. Mtu mwingine anasema kwamba yani ukileta hoja unakamatwa. Lissu alisema inabidi na sisi tuwe na bunduki. Mwingine anasema hivi nchi ya kiapo jeshi la polisi nchini cha kulinda raia na mali zao wana kipi kingine? Maana jeshi letu limeacha kiapo muhimu cha kulinda raia na mali zao. Mwingine anasema tusipelekwe kwenye ajira hizo. Mtu mwingine anasema ni mwendo wa no reform no election, hatuwezi kuwa na nchi ya namna hii. Mwingine anasema tumefika kubaya, ina maana hawapo taarifa kuhusu mtu kujieleza matatizo aliyonayo. Mwingine sema tuwape pole vijana hawa NETO, na hapo ndipo inapohitaji kueleweka kuwa ule msemo wa namna hiyo. Mwingine sema hivi wana CCM wote vijana wao wana ajira, mbona sioni wanaunga mkono NETO kwa hiki kinachotokea. Mwingine sema Mdude, inabidi wakati mwingine tuache lawama, tupongeze jeshi la polisi kuwa makini na hivi vikundi. Je, malengo yao ni hayo yanayoweza kusemwa au kuna ajenda nyingine, namna ambavyo imekuwa ikiendelea kutolewa na hicho kikundi.